Naomba niombe. Ebeneza, Mungu wa rehema, mtakatifu uliye juu sana, ninakushukuru kwa pendo lako na nguvu zako na wema wako ulio mkuu sana juu ya maisha yetu. Mungu wetu, tunakushukuru kwa kuwa unatupenda sana na unatujali. Sisi ni nani hata tukaiona siku ya leo? Ni wengi walitamani kufika wakati kama huu, lakini wameshindwa. Tunajua sisi ni kwa sababu ya mkono wako na nguvu zako zilizopo juu yetu. Asante Bwana kwa mkono wako. Tizama, naenda kuzungumza maneno mawili machache mbele za watu hawa. Ye Yesu, mkono wako wa neema ukawe juu yetu. Asante kwa pendo lako. Ni katika jina lako tunaomba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimekuja ili kuzungumza maneno ya Mungu kwa sababu najua kuna mwingine anaweza kusema hasali kabisa, mwingine ni Mroma, mwingine Muislamu, lakini wote tunaamini kwamba Mungu yupo. Alimadamu unapumua, unavuta pumzi na kutoa, naamini kabisa unaamini kwamba Mungu yupo. Lakini kama Mungu yupo, ni kwa nini amekuacha hai mpaka sasa hivi? Je, wewe ni mwema kuliko wale wengine waliokufa? Unakuta ni hapana. Lakini je, unafanya nini sasa ili umpendeze Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba tusome katika kitabu cha Isaya. Naomba nisome katika kitabu cha Isaya 58 kuanzia mstari wa kwanza.
Naam.
Biblia inasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu makosa kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaamini kabisa sisi sio watakatifu kabisa. Kuna namna nyingi ambazo tunaenda kinyume na neno la Mungu, lakini Biblia inasema kwamba tupige kelele, tuwaambie watu wake makosa yao, ili ikiwezekana waitubie hiyo dhambi au wageuke, waache njia zao mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata nasi hivi tuko hapa, si kwamba sisi ni wema, ni watakatifu sana, hapana, ila tunajaribu kuyaishi maandiko yaliyomo humu, hata kama si yote, katika machache yale, kwamba wenzetu wa kwenye Biblia tunaowasoma kwamba walikuwa hivi. Tukimsoma Esther, alikuwa ni mwanamke jasiri, alikuwa anapita wapi, alikuwa anafanya nini, na kama alikuwa anatenda wema, anafanya mema, basi na sisi inatupasa tutembee katika njia hizo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu awabariki sana kwa kunisikiliza. Amen. Amen.